Hata
Atamiliki.
hey, tusitie
Shaka kwa kuwa naye vitani twashinda hakika.
kwa naye. Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Jamani, hivi huu wimbo una shida yoyote? Ulivyoimba una shida yoyote? Shida ni pale pa mteteeni. Watu wanaona ni kama Yesu ameshindwa, sasa tuende kumtetea. Ni lugha tu ya tafsiri. Nilipoenda Marekani, walipokuwa wanauimba huu wimbo, nikasema wow, kumbe ni wimbo wenye nguvu kiasi hiki. Wanasema stand up, stand up for Jesus. Simama pamoja na Yesu. Yesu ana nguvu sana, anahitaji watu watakaosimama naye. Haleluya! Vita ni vikali, lakini Yesu ana uweza, Yesu ana nguvu. Pamoja na kwamba kuna madharau, wanadharau habari za Yesu, lakini Yesu atashinda hakika. Majeshi ya malaika,
Malaika yanapaza sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana.
aha,
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana.
watoto wake za sauti, hey, takatifu,
Majeshi ya malaika yanapaza yelele, mtakatifu we.
sauti, hey,
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema takatifu.
sisi watoto wako paza sauti, takatifu,
Sema o majeshi ya malaika,
jeshi ya malaika
Come on, takatifu we.
hey,
Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema takatifu we. Sema tena, majeshi ya malaika wanasema yelele, takatifu we. Sema tena, na sisi watoto wako tunapaza sauti, tunapaza sauti yelele. Sema tena, majeshi ya
Malaika sauti yakisema, takatifu ni Bwana.
wanapaza sauti, takatifu we. Na sisi watoto wako tunapaza sauti, tunapaza sauti
Watoto wako sauti,
hey,
tukisema.
takatifu ni
Fanya namna hii, majeshi ya malaika,
Malaika sauti
twende yakisema takatifu we.
piga saluti
Alafu tunafanya namna hii, na sisi watoto
Watoto wako sauti tukisema,
tunapaza sauti tukisema takatifu we.
majeshi, majeshi,
takatifu ni Bwana.
Majeshi ya malaika
Malaika yanapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana.
yakisema takatifu we.
hey, hey,
Na sisi watoto wako tunapaza sauti
Watoto wako
twende,
tukisema, takatifu
takatifu we. Sema tena, majeshi ya malaika
hey, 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 hey,
yanapaza sauti takatifu we.
takatifu ni Bwana.
Na sisi watoto wako
twende, twende,
Watoto wako sauti tukisema, takatifu ni
yelele, yelele, takatifu we. Sema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu.
hey,
Sema tena ni Bwana.
shike, shike,
Inua sauti yako, mwambie ni Bwana, ni Bwana.
Kama wewe Bwana. Yelelele. Yelelele. Ni Bwana.
Takatifu ni
Sema tena ni Bwana. Ni Bwana. Yeah. Ni Bwana.
Takatifu ni
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Yeah. Ni Bwana.
Takatifu
Sema tena ni Bwana. Ni Bwana. Yeah. Ni Bwana.
Takatifu ni
Nisikie kanisa, majeshi ama
Malaika napaza sauti kisema, takatifu
tuimbe wote. Takatifu. Paza tena sauti yako. Na sisi watoto wako
si watoto wako, paza sauti tukisema,
tunapaza sauti tukisema,
takatifu we.
takatifu.
takatifu ni Bwana.
Inua vigelegele kwa Yesu tena na tena na tena.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hebu tukae uweponi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Karibu kila mtu. Jana mara nyingi naona watu walikuwa wanakuja wananiambia, mtumishi, vita ni vikali, vita ni vikali. Kila mtu anasema vita ni vikali, mpaka nikashtuka nikasema, Mungu, ni kitu gani kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Mtumishi vita, mtumishi vita, ofisini vita, na anakuambia yuko serious. Watoto vita, kwenye biashara vita. Ikabidi nitulie kwenye ulimwengu wa roho, niseme inawezekana hiki kitu kipo. Roho Mtakatifu akaniambia ndio wakati wenyewe huu, waambie watu wakae kivita. Wengi wamekaa wakishangaa vita badala ya kuingia vitani. Nakumbuka mzee wetu marehemu Bishop Merisheki alituambia wakati wa vita ya Uganda ilipotangazwa, yeye alikuwa hajaenda mgambo wala wapi, lakini vita ilipotangazwa Nyerere anawaambia, jamani, uwezo tunayo, nia tunayo, sababu tunayo, tukampiga adui. Akasema nilikurupuka, nikasema niko tayari na mimi kwenda, hata kama niende nikawe mpishi nikapike, lakini na mimi nikapiga adui kwa namna yoyote ile. Haleluya. Walikuwa na ari vijana wakisema tunakwenda kumpiga adui, yani anavamia mipaka yetu, anavamia. Yani Tanzania ilikuwa haina silaha. Uganda walikuwa wanasaidiwa na Libya, walikuwa na vifaru sio vya kawaida, walikuwa na mitutu ya hatari, lakini ule morali ambao Mwalimu Nyerere aliwahamasisha, walimtandika adui mpaka Mtukula kule Funika na wakaikamata nchi. Bwana asifiwe. Kwa jinsi ya kimwili tunaonekana ni dhaifu sana, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunatisha sana. Haleluya. Lazima kanisa liamke, lijue nafasi lililopewa katika nyakati tulizo nazo. Watu wanalalamika juu ya vita, hawataki kuingia vitani. Niliuliza swali moja kwenye kipindi cha Kaa Uweponi kwamba kwa nini sasa mtu akiokoka ndio vita vinazidi? Umesajiliwa jeshini, unaogopa mabomu eh? Mtu ukiokoka umeingia vitani. Efeso 6:12 anasema kushindana kwetu, ina maana kuna mashindano sio ya kawaida. Israeli walipoambiwa mnaenda Kanaani, sio kwamba Yeriko ilipoanguka wakaanza kuingia kwa raha zao wanachukua. Wewe, kulikuwa na beto la hatari, vinapigwa vita sio kawaida, mpaka mtu ateke mali anasema na mimi nahitaji lile bonde ni zuri zuri, anasema jipange, wapandie.
Usijui kuna Waanaki wapandie. Kila mtu ili kumiliki ilibidi apigwe mtu. Sasa wewe unataka uwe na duka kubwa hapa mjini kirahisi rahisi tu. Haitokei namna hiyo. Hata ungekuwa na hela kiasi gani, ulimwengu wa roho ndio unaokamata vitu. Bwana asifiwe. Lazima tukae kijeshi. Na leo Mungu akanipa somo. Jana tuliangalia kwamba kuna taarifa zetu rohoni, kuna information zinakuja, lazima tujue kuzidaka. Kuna maelekezo Mungu anatoa. Wengi wamekwama mambo mengi, maana hawafuati maelekezo ya Mungu. Wanafanya tu kivyao vyao, alafu wanafikiri Mungu atakuja kwao. Malaika huwa wanafuata mahali ambapo Mungu amewaelekeza. Simama kwenye kusudi la Mungu, utamuona Mungu. Bwana asifiwe. Leo tutaangalia juu ya kusimama mahali palipo bomoka. Kusimama mahali palipo bomoka. Dunia hii tulio nayo kuna mahali pamebomoka. Yaani kuna upenyo amba kulikuwa na ukuta. Kumbuka wakati shetani anamtafuta Ayubu, alienda kumsemelea kwa Mungu. Mungu akamwambia, vipi shetani, umepita pita huko duniani? Anasema, nimepiga patrol kule. So umemwona Ayubu? Umemwona? Mungu anatamba. Umemwona? Akasema, wewe umemzingira kila kona. Pepo alikatizi pale. Yaani ukienda hivi umeumia. Akasema, umemwonaje huyu Ayubu? Kwa hiyo tunazingirwa, tunalindwa sana. Lakini kuna mahali pamebomoka ambapo panamfanya shetani aingie na kutoka tu kirahisi rahisi. Namna gani tutasimama hapo mahali? Tusome katika Ezekieli 22. Kwenye kila familia, kwenye kila mahali, kwenye kila eneo ambapo shetani anaingia mara kwa mara, kuna eneo limebomoka. Leo nataka uingie kwenye hiyo nafasi kuhakikisha eneo lolote ambalo shetani analitesa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye nchi yako, mahali palipobomoka katika ulimwengu wa roho, yaani ni mahali ambapo shetani anaingia. Kwa lugha nyingine tunapaita malango ya kuzimu. Ndio mahali palipobomoka. Mahali pengine panaitwa bonde la uvuli wa mauti. Katika ulimwengu wa roho lipo hilo bonde, uko mlango, iko chocho ambayo shetani huwa anaipitia kuja kushambulia maisha yako au maisha ya familia. Ukisoma katika Ezekieli 22 mstari wa 30, anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia ya wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Kwa kawaida mwanadamu alikuwa analindwa na ukuta, kuna ulinzi wa kimungu, lakini kuna wazee walienda kutambika, boma likabomolewa, pressure ikaingia, kisukari kikaingia, bawasiri ikaingia, laana fulani iliingia, kwa sababu kuna watu walivunja boma, walivunja kanuni, walivunja taratibu. Mungu anasema yeye kama kuna watu wamemchukia Mungu, wametenda vitendo viovu, hiyo laana itatoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne cha wale wanaomchukia Mungu. Lakini akipatikana mtu ambaye anampenda Mungu, anaanza kuachilia rehema, zinakuja kwenye hiyo familia, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha nne. Sisi kanisa Watu tunaompenda Mungu. Tumeinuliwa kwa ajili ya kuachilia rehema za Mungu kwenye familia zetu, rehema za Mungu kwenye nchi, rehema za Mungu kwenye maeneo mbalimbali ambayo laana ilikuwa inapita. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ambayo tunayo, kusimama kwa ajili ya wengine, kuomba kwa ajili ya wengine. Watu wanapita kwenye matatizo, lakini hii kitu sio kitu rahisi. Dada mmoja jana akaniambia alikuwa anapita mahali pagumu, ile familia ikajitoa. Mama akamueleza mume wake, baba akasema kweli huyu mama tumsaidie, tutampa kama 150,000. Akaja akanishuhudia jana, akamwambia mtumishi, Mungu ameniona, ni kuna mtu ananipa 150,000. Nikasema sawa, lakini tuombe. Tulipoomba asubuhi, nikakuta ameniandikia message, amesema yule mtu baadaye, si tumeomba kwa ajili ya huyo mtu, tumemwombea. Anasema nimetoka tunapigiwa simu, ananiambia kutokana na mume wangu kaja ananiambia huyu dada inaonekana na mikosi sana. Yaani dili zangu zote, maeneo yangu yote yamevurugika. Ile tu kumwahidi nitakupa hela, mambo yangu yameharibika. Huyu atakuwa na mikosi mibaya sana. Akapigiwa simu, yule dada akasema kwa kweli sina mikosi, Mungu wangu ndiye anayeleta baraka zangu. Kama imekosekana kwako, kuna mahali kwingine itakuja. Kwa kweli mmekosa, mmekosa. Najua mlikuwa na nia nzuri, lakini mambo ya kuniambia nina mikosi hiyo sina. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakutamkia vitu na unasema kweli mimi nina mabalaa kila ninapoenda. Wewe na unasema umeokoka, au unajitamkia eti nina laana, mimi nina mikosi, popote nikienda mambo yanaharibika. Sema mimi popote nikienda mambo yanabarikiwa, chochote ninachokifanya kinabarikiwa. Kwenye kinywa chako utapokea unachokitamka. Lazima ukiokoka ujijue ni nani. Basi asubuhi amenipigia simu, naona kama nguvu zinaniishia hivi, nashindwa kuomba tangu nimepata ile message. Nikasema acha tuombe. Wakati tunaomba, akalipuka mume wa yule rafiki yake, akasema wewe unamshawishi mke wangu aabudu huyo Mungu wako, unanijua pesa zangu ninazipataga wapi? Kwa nini ananiletea balaa kwenye nyumba? Nikasema huyu mtu, huu msaada ulikuwa wa aina gani? Nikaanza kumhoji, nikamwambia, wewe lengo lako lilikuwa ni nini kumsaidia? Anasema lengo langu lilikuwa nikamate yeye na vitoto vyake vyote. Nimeona kuna nyota kubwa. Sasa kwa kumsaidia ningepata ile nyota yake na wote wangekuwa watumwa wangu. Lakini kuna kitu kimeleta shoti. Sio kila msaada ni wa kukimbilia, kwa sababu unapita mahali pagumu. Sio kila kitu ni cha kukikimbilia. Vingine vina sumu ndani yake, vingine vitakukausha kiroho. Tupo kwenye nyakati ambazo tunatakiwa kusimama mahali palipobomoka. Tupo kwenye dunia ambayo vitu vingi vimeharibika. Mama mmoja akaja jana akaniambia kuna radio nilikuwa naisikiliza. Mwambie mwenzako sio kila radio ni ya kuisikiliza. Hey. Sio kila YouTube ni ya kuiangalia. Ili mradi mtu anasema Yesu Yesu. Yesu mwenyewe alisema wengi watasema Bwana Bwana, lakini kaa chonjo. Ni lazima mafundisho uwe unajua yametoka wapi na huyu mtu ni nani. Yule mama akasema, hii radio mbona mume wangu anaisikiliza, ameishabikia sana. Anasema Mungu naomba nifunulie ni nini kinaendelea. Akapata usingizi. Ghafla akaona watu wanatoka hapa kanisani, kundi kubwa wanatoka.
Lakini amekuja mtu mrefu amefika. Kitu anachofundishwa hapa kinabadilishwa. Kama wakibarikiwa kinaleta laana, kama wakitamkiwa neema kinaleta mabalaa. Akasema huyo mtu kwenye ulimwengu wa roho, unajua unaweza kuona vitu vya ajabu. Yaani ni kama anabadilisha vichwa vya watu, anabadilisha vichwa. Aliposhtuka akashangaa hiyo radio inaendelea kuongea na sauti ya yule mtu alipokuwa anabadilisha ndio hiyo hiyo. Nikamwambia angalia, Mungu amekufunulia vitu. Tupo kwenye nyakati za hatari. Sijakaa sawa, nakuta mwingine asubuhi ya leo akasema, mtumishi, nimeona nilikuwa nasikiliza radio fulani, nimejikuta niko kijijini. Mimi nakwambia tuko nyakati za hatari sana. Ninachokuomba uwe rohoni. Siwezi nikakutajia kwamba usiende kule usifanye hiki. Mimi nitakachosisitiza, Mungu ni mwaminifu. Sitataja jina la mtu, sitaongea juu ya chombo chochote cha habari, lakini nitakwambia habari za Roho Mtakatifu ambaye tunaye katika nyakati za mwisho. Atatufunulia yote, atatuambia yote. Mimi sikwambii hata hapa wote tuko wasafi sana. Mwangalie mwenzako kwa pembeni, mwangalie kwa jicho la rohoni. Usiseme wote tunatokea Shalom. Wewe, tupo nyakati za hatari. Una rafiki, una ndugu, mwangalie kwa jicho la rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kusimama mahali palipobomoka. Kuna mahali pamebomolewa kwenye hii dunia. Usifikiri mambo yako salama. Kuna mahali pamebomolewa. Na lengo la Yesu kulijenga kanisa. Kanisa sio jengo, sio dini. Anasema katika Mathayo 16:18, anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Hayo magepu yanayochomoa mapepo kutoka kuzimu yanapenya penya, kiboko yake ni kanisa. Kanisa ambalo linapata ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na hilo kanisa ni mimi na wewe. Kanisa ni mtu ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu kabla hajaamua mambo yake. Kanisa ni mtu ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu, nifanye biashara na nani. Kanisa ni mtu ambaye anamsikiliza Roho Mtakatifu kwanza kabla ya kufanya mambo. Hata kama umeingia kwenye contract fulani, rudi mwambie Roho Mtakatifu, niambie hiki ninachofanya ni sawa sawa. Ndio hilo kanisa. Baada ya Yesu kuwauliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Kila mtu akaongea cha kwake. Hapo akasema Petro akasema, lakini mimi ninajua wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema wewe ndiwe Petro, hukufunuliwa na mtu yeyote. Damu na nyama hazijakupa hili jambo. Nakwambia damu na nyama vinavyoonekana kwenye mwili ni vichache, ni vidogo sana. Vyenyewe viko rohoni. Duniani tunaona vitu vichache tu, lakini vyenyewe original viko rohoni. Ndio maana kabla hujafanya jambo lolote, umeingia kanisani, mwambie Mungu, fungua macho yangu nione. Fungua macho yangu nione. Kuna saa mtu anahubiri hapa, utashangaa network zimekata, hupati chochote. Usiseme hivi nikoje, mwambie Roho Mtakatifu nini kinaendelea. Utasikia sipo hapo, hapo sipo. Ni mtu yule yule umemzoea kila siku, kumbe siku hiyo ameleta matango mwitu. Tuwe makini, tusimeze chochote kinachokuja. Bwana asifiwe. Tuko nyakati za mwisho. Tunahitaji watu watakaosimama mahali palipobomoka, watakaoinyosha kweli ya Injili, watakaoweka mambo sawa sawa. Bwana asifiwe. Usimshabikie mtu, mshabikie Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wengi wameumizwa na watumishi, wengi wameumizwa katika nyakati tulizo nazo. Wengi wameumia, wanatembea na vidonda, wengine wamegoma hata kwenda makanisani, maana walichofanyiwa sicho. Tatizo umemtumainia mwanadamu. Yuko Roho Mtakatifu atakufunulia kweli yote, atakufunulia mambo yote. Alisema ni vizuri mimi niondoke, Waachie huyu Roho Mtakatifu, muulize maswali yote kwamba hivi hiki ni sawa, ni nini kinaendelea mahali hapa? Shida hatuulizi, tuna meza tu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nimesema tusimame mahali palipobomoka. Kuna mambo mengi yanaendelea katika dunia tulio nayo ambayo yanatoka kwa shetani kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku. Wewe Mungu amekuchagua usimame kuzuia hayo mambo. Leo nilikutana na andiko la ajabu sana wakati kwenye Sema na Siku Yako, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Oh my God. Hallelujah. Hebu simama kwa miguu yako. Hallelujah. Huyu Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri. Ameleta ujumbe huu kwa makusudi. Wewe umechaguliwa kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka. Kwenye ukoo wako kuna mahali shetani anapitia. Kwenye kanisa lako kuna mahali shetani anapitia. Kwenye biashara yako kuna mahali shetani anapitia. Simama, mzuie huyo shetani. Weka Yesu pale, weka malaika pale. Chocho yoyote ile ambayo shetani anapita, anasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanamhitaji Yesu. Zuia chochote kinachoondoa watu kumuona Yesu. Ndio lengo langu, kusimama mahali palipobomoka, kuzuia chochote kinachosababisha watu wasimuone Yesu. Hatupo kwa ajili ya kuona madhabahu fulani au kuwaona watu au kuiona dini. Chochote kile kinachozuia watu wasimuone Yesu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye nchi yako, chochote kile. Kumbukumbu la Torati 13:6 mpaka 11 utasoma kwamba kamata upanga, tenganisha chochote cha adui kinachowapotosha watu kutoka kwa Mungu wa kweli, kinawapeleka kwenye miungu mingine, kinawaunganisha na mizimu na mapepo. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, mimi ndio yule mtu ambaye unanitafuta kusimama mahali palipobomoka. Kila eneo lililobomoka katika maisha yangu, kila eneo lililobomoka ambalo mapepo wanapitia, lepe kikomonda, nimeamua kusimama kijeshi, nimeamua kusimama kijeshi kuzuia nguvu yoyote ya adui. Lipo kosakata lemendorobokotenika lamanda, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, chochote kinachoingiza roho nyingine kutoka kuzimu, chochote kinachopenyeza vitu kutoka kuzimu, madhabahu yoyote inayopitisha mapepo majini, kila mlango wa kuzimu ambao umesimama, iwe ni ndani ya kanisa, nje ya kanisa, popote pale, kwa jina la Yesu nasimama kama askari kunyamazisha hizo kelele za kuzimu. Nasimama kama askari kuzuia huo uhalifu unaopenya kwenye familia ya mtu, huo uhalifu unaopenya kwenye huduma ya mtu, huo uhalifu unaopenya kwenye nchi. Mimi sijui uko stage gani. Wengine wamewekwa wawe walinzi kwa ajili ya nchi, wengine wamewekwa wawe walinzi kwa ajili ya kanisa. Usizuie macho yako kuona, na utakapoona piga kelele katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuweka umzuie huyo pepo, uzuie hiyo roho zinazowatoa watu kwenye kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Sema, nasimama kwenye gap, nasimama mahali palipobomoka, hapo ambapo adui anataka kupenya. Leke mikoposata nizamando. Madhabahu nyingi zimeinuka, kuna watu feki, manabii feki, wachungaji feki, wamepitisha vitu vya kuzimu kwenye maofisi. Kuna watu ni mafreemason wamekaa kwenye viti Kuendekeza mambo ya kishirikina. Nguvu za Mungu zipite. Wewe ni kanisa, popote ulipo, simama mahali hapo kumzuia huyo pepo, kumzuia huyo mchawi kufanya operation, kumzuia huyo mshirikina. Nasema simama katika jina la Yesu. Nimechaguliwa, mimi ni shujaa wa kuzuia chochote kutoka kuzimu. Nimewekwa kuzuia malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu ni watu unaweza ukaishi nao, lakini wanapenyeza vitu vya kuzimu. Wewe ndio utakayemzuia. Nasema hayo macho yamemuona Mungu, anajua unaweza, ndani yako kuna nguvu. Zuia hiyo ndoa yako isife, zuia nchi yako isiharibike, zuia kanisa lisiporomoke. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Kanisa, wewe Mungu anakutegemea. Hayo Mungu anayokuonyesha, usiseme sina cheo chochote kanisani. Nasema mbinguni, mbingu zinakujua, ndio maana zimekupa hayo macho ya kuwaona. Nasema nguvu za Mungu zipite. Lepesata, nataka mashujaa watakaosimama kwenye gap, mashujaa watakaosimama mahali ambapo adui anabomoa, anataka kula watoto wetu, anataka kushambulia ndoa zetu, anataka kutesa uchumi wetu. Moto upite kwa jina la Yesu. Mashujaa watokee watakaosimama, chochote watakachoonyeshwa na Mungu wako tayari kushambulia. Tuna nguvu sana katika ulimwengu wa roho, sisi ni tishio katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, funua, funua kwa watoto wako waone kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, waone na kumpiga adui. Aramandorobosata otatatatatatatata. Hivyo vita kwenye uchumi, hivyo vita kwenye ndoa, Mungu amekuonyesha. Do something. Mungu amekuonyesha, fanya kitu kwenye ulimwengu wa roho. Haujaonyeshwa ili uogope, umeonyeshwa ili upige hizo roho za mauti, ili upige hizo roho za ajali. Likamata lopokosaka. Watumishi wa Bwana, Mungu amekuonyesha ufanye kitu katika ulimwengu wa roho. Lepe kikondo otonomosendereta sema kikamana tonomanderebesita. Yesu, nakuhitaji Bwana, najua umenichagua kwa ajili ya kusimama mahali palipobomoka katika jina la Yesu. Na makapote, mbingu inaangalia mtu, mbingu inaangalia mtu atakayesimama mahali palipobomoka, kwenye ukoo, kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye ofisi, kwenye uchumi. Likamakata lobokoseteneza roposanda itenemekita. Niko tayari Bwana. Lebesata, hakuna pepo atakatiza. Nasema hakuna vitu, sera za kuzimu zitakazopenya. Maadamu niko hapa, maadamu niko hapa, kuzimu haitafurukuta. Nasema nimewekwa, nimewekwa nisimame mahali palipobomoka. Lepesata nondorobosa. Mbingu inakuangalia kwenye huo mtaa, mbingu inakuangalia kwenye nchi, mbingu inakuangalia. No posada itenekika andaramandorobosa. Hayo maono unayapata, nasema ni mbingu imekuamini. Simama harabas ropokosekete. Yesu ropokosekete rimondorobosate lamandorobosata ripokosakatata ribokomokopokoteti inderemesakatatata lomandoromanderebes. Asante Jehova, asante Elshadai, umejipatia watu walio tayari kusimama kwa ajili yako, kusimama ili utukufu wako uonekane, kusimama. Oh, Mungu abaki kama Mungu. Lobo senderebe, usifiche, usifiche. Mungu amekufunulia hayo kwa kusudi. Usifiche. Mungu amekufunulia hayo kwa kusudi.
Bokopokoseketediti. Indoromosondorobokopokotenike. Lamandoroboseketeti. Rimondorosetenikalamati. Ramakotetenizamati. Haleluya. Asante Bwana wa mabwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Baba Mungu, umetuonyesha mengi. Badala ya kuingia vitani tumeogopa. Leo tumeijua kweli ya kwamba unatafuta. Ndio maana umetushirikisha mambo mengi ili tusimame mahali palipobomoka. Koramandorobosekete. Asante Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Baba, katika jina la Yesu, mpe neema kila mmoja akalione hilo eneo lililobomoka. Mungu atakuonyesha mambo mengi. Mengine atakuonyesha yaliyobomoka kwenye ukoo wako. Mengine atakuonyesha yaliyobomoka kwenye ndoa yako. Mungu amekuweka kwa kusudi. Usiogope. Usiseme mimi ni nani. Gideoni alijieleza, akasema mimi ni mdogo sana. Mungu anakuamini. Hivyo hivyo ulivyo, nenda na uwezo wako huo huo ulio nao, atakutumia kwa sehemu yako. Baba, tuko tayari kujenga mahali palipobomoka ndani ya kanisa, kwenye ndoa zetu, kwenye nchi yetu, kwenye biashara zetu, ili kusudi lako Bwana lisimame, kusudi lako lionekane. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega. Bariki hata matoleo ambayo tunakutolea Bwana Mungu mwaminifu, kila mmoja kwa jinsi Roho Mtakatifu anavyomwelekeza afanye kwa utukufu wako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki hata tunapotoka mahali hapa, tuwezeshe Bwana kuwa sehemu ya kusimama mahali palipobomoka, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Shangilie Bwana. Haleluya.